Kwa kweli watu wa Lumuli wamenionyesha upendo mkubwa sana, na mimi kama mwaminiwa wa chama napenda tu kuwashukuru sana, lakini niwaahidi mambo mazuri ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yangu. Najua matatizo ya kata yangu, nayajua vizuri sana ndani na nje yake. Najua kuna shida ya miundombinu, barabara, umeme, maji, lakini pia madarasa yamechoka. Shule ya sekondari hapo bweni toka miaka na miaka halijawahi kukamilika. Najua madarasa ya shule za msingi vyoo vinasumbua. Kwa hiyo ardhi, migogoro ya ardhi ni mingi sana. Najua matatizo. Imani hii walionipa Chama cha Mapinduzi na imani hii walionipa wana CCM wa kata ya Lumuli, nitaenda kuwalipa kwa kufuatilia vyema matatizo haya na kuyatatua kwa kushirikiana na viongozi wangu wa juu, kwa kushirikiana na viongozi wangu wa chama wa kata, lakini pia la msingi na la muhimu kushirikiana na wananchi wangu wa kata ya Lumuli. Mimi kijana hao wameniamini na mimi nitawalipa imani yao kwa kusimamia kile ambacho serikali itakileta katika chama, ayamini katika kata yetu ya Lumuli. Mimi nashukuru sana sana sana, na niseme tu nakipenda chama changu, lakini nawapenda hawa watu na wenye upendo mkubwa sana kwangu. Najua Oktoba tuna falsafa yetu, tunasema Oktoba tunatiki. Kwa imani hii ambayo nimeiona kwa wananchi wa kata ya Lumuli, sina shaka siku ya Oktoba kura za Mheshimiwa Rais zitajazana. Naamini katika kata zote Tanzania, kata hii ya Lumuli itaongoza kwa kumpa kura za ndio Mheshimiwa Rais na makamu wake. Kwa naamini sana wananchi wa kata ya Lumuli, tuamini kwamba kata ya Lumuli ni kata ya CCM na hakuna yoyote ambaye anaweza akaja akaichukua.